Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Kwa majina ni Betty. So Betty Katuku Chanzi, kwa wale ambao ni wageni nawakaribisha, na kwa wale ambao ni wa kitambo pia nazidi kuwakaribisha. Leo nataka tuongelee topic gani? Njia za kuweza kulala na mwanamke mwenye mimba, bibi mwenye mimba ama dem mwenye mimba. Kwa wale ambao wanasema ni vipi mtu anaweza kulala na ni miezi ngapi ambao mwanamke anaweza kulala na mwanamume kabla azae, ama anaweza ku have sex wakati akiwa ako na mimba. So tuseme tuanzie kwa njia za zile ambao mwanamke ako na mimba akiwa ni changa na hata kama imekomaa. Mwanamke unaweza kulala naye akiwa ako na mimba, lakini sasa wakati unaweza, kwa watu wengine ambao wanapupa sana, inatakana mjiepushe sana, kwa sababu unaweza kutoa ile mimba yule mwanamke na akabaki akiwa anahangaika kwamba mimba yake imetoka. So inatakikana wewe kama etwaje, wewe kama mwanaume you have to take care of her, kwa sababu wakati unapolala na yeye ni njia gani ama ni staili gani wewe unaweza kutumia ili kumfurahisha yule mwanamke na wewe mwenyewe ukajifurahisha na iwe yule mtoto pale mahali yuko safe. Kuna njia kadhaa. Na sasa tukienda kwa njia ya kwanza, njia ya kwanza ni kama tuseme tu ni ile ya kidunia, yani ile style ya kawaida, lakini pia kama ni inaweza kuwa ni ya kawaida, lakini wewe mwenyewe unaitumia vipi? Waona, wewe mwenyewe unamwingia vipi yule mwanamke? Poleni, nafunga kifungo. Unamwingia vipi yule mwanamke ili asifanye nini, asiumie ama mtoto wake pale mahali akaenda on a wrong side. Tumeelewana? So wanaume, wakati ule ambao pengine bibi yako akona mimba, aidha iwe ni changa ama imekomaa, pale haitakani uende speed, inatakana tu unamwenda slow motion, at least yeye pia aridhike. Ina utamu wake. Mwanamke akiwa akona mimba huwa akona umoto kule ndani, yani huwa akona hisia zingine tofauti na mwanamke ambao ni normal, ambao hana mimba. Tumeelewana? Yaani huwa feelings zake kwanza ziko juu. Tuelewane, bibi mwenye mimba feelings zake huwa ziko juu wakati wowote yuwakutaka, not unless yeye mwenyewe tu mentality yake imemwambia hataki sex, lakini mostly of them huwa wanapenda sex, wanawake wenye mimba. Sasa tukirudia tena kwa nini kwa style hiyo ni ya kwanza ni kifo cha mende, nimesema ni design ya kidunia. Dunia ni ile style ya kawaida tu, kila mtu anaweza kuielewa. Alafu ya pili, unaweza kumchukua yule mwanamke wakati mkifanya mapenzi, unaweza kumsimamisha kama atakuwa mimba yake ni tumbo lake ni kubwa, hata kama pengine itakuwa ni ndogo, ama inategemea na miezi. Wakati atakapokuwa usimpeleke yani size, unaweza kumuinamisha, lakini ukimuinamisha mahali hakikisha ako na mahali ameshikililia, yani amejisupport upande wa kifua na hapa chini mtoto yuko relaxed. Sasa yeye ndiye anadili kule, wewe unadili na kule nyuma, unamshika pale kwa kiuno, alafu una pump, but don't pump like you are beating someone ama you are fighting with someone. Tumeelewana? Yani pale unamwendea na ile slow motion, si slow motion ya kwamba yani wewe pia utachoka, but ni ile pumping ya kwamba hutaumiza mtoto pale ndani na hutafanya yule mwanamke akavuja damu. Tumeelewana? Alafu staili nyingine ya tatu. Staili nyingine ya tatu ni mwanamke akilala ubavuni, ameweka miguu yake hivi, si ndio? Wakati alikuwa ameweka miguu yake vile hivi, wewe mwanamume atakana uingie hapa katikati ya hii miguu, kwa sababu yeye tayari amelala kwa ubavu. Hapo inaweza kuwa pengine mimba ni ya miezi 8, mimba ni ya miezi 7, mimba ni ya miezi hapo unaweza kulala naye ikiwa amelala hivi. Na hapo pia inategemea sasa kama uume wako ni mrefu, kama ni mfupi. Kama itakuwa ni mfupi, basi utakuwa pengine pia wewe utakuwa unateseka, lakini kwa wale ambao wako na uume mrefu kiasi, Huwa wanaingia kabisa mpaka katika kile kilindi chake, lakini sikusema mwanaume ambaye hana uume mrefu hawezi kufanyia hiyo shughuli. Mwanaume pia anaweza kufanya, inategemea na tactics. Sasa kama wewe uko mfupi ama kama mwanaume ni mfupi, sasa yeye hataenda kule, yaani yeye atakuwa yuashuka kiasi hapa kwa matako kiasi, yani kichwa chake tu itakuwa kiko hapa section ya mgongo na kiuno chake kimepita kiasi. Sasa kwa sababu atakuwa yatakana ajipinde aingie kwa huyu bibi, miguu yake itakuwa iko upande huu mwingine, mguu wake mmoja itakuwa uko upande mwingine na huo uko huku, na huyu bibi mguu wake mmoja ameweka juu, amesimamisha juu kiasi cha kwamba pia yeye mwenyewe hatachoka. So she need to support herself with na mkono. Tumeelewana hapo? Huyo mwanamke unaweza kumtomba vizuri na akawa pengine amefika kileleni pia akawa atafika kileleni pia katika hiyo staili. Nyingine, kuna hii staili mimi wanaiita kama tuseme ni ya punda. Hiyo ni ya kushika miguu chini, wachana na kushika kwa kiti. Hii ya kushika kwa kiti ama kushika meza, hiyo ni staili nyingine tunaita kama ni kama dog style, lakini kuna hii ya kushika chini kabisa na miguu ikiwa imesimama na wewe mwenyewe mikono yako imeshika chini. Hiyo staili pia nayo huwezi kutumia kwa bibi ambao mwanamke mwenye ako karibu na ako na miezi 7, kwa sababu hapo itakuwa ni kama unaenda ndani zaidi. So hiyo siwezi kurecommend uende, na unaweza kujaribu kwa sababu wanaume na ujanja wenu ni tofauti na sisi wanawake na ujanja wetu, lakini katika hizo njia mbili hizo njia tatu zinaweza kusaidia. Njia nyingine ya nne ambayo naweza kusema ni ile mwanamke ameketi kwa kiti vizuri kabisa, umemkalisha kwa kiti vizuri na huu mguu mmoja ameusimamisha, alafu wewe mwenyewe sasa umeingia, though hutamsukuma kabisa kwa ukuta. Inatakana ajisupport yeye mwenyewe ameweza kujisupport mahali kiasi cha kwamba hapa hii nafasi ya chini, yani kuma, yani iko mbele kiasi cha kwamba wewe unaweza kuingia na yeye hataumia. So in edge of the chair ama mahali utakuwa umeketi, atakuwa yuko kwenye kona ya kiti, ili ataweka mguu juu ama mguu juu, alafu wewe unaingia wakati ukuwa umemshika hapa. Alafu sasa kwa wale ambao mnauliza mwanamke anafaa kutombwa mpaka lini kabla ajifungue, ama unaweza kumtomba mpaka akajifungue. Unaweza kumtomba mwanamke mpaka siku hata ya kesho ya kujifungua, lakini wakati ukimtomba huyu mwanamke akiwa yuko katika ile miezi ya kuzaa kama mwezi wa 8 ama mwezi wa 9 hapa, hizi wiki za hapa kadhaa kadhaa hapa, hutaikani kumwaga ndani, kwa sababu wakati ukimwaga ndani zile sperms huwa zinaenda direct kwa mtoto. Tumeelewana? Na zinaenda direct kwa kichwa cha mtoto. Sasa kumbuka hiki ni kichwa cha mtoto, alafu mtoto ametoka na sperms hapa nyingi tu, sitakwako ni aibu kwako. So hiyo nayo ni kitu ingine mwatakana unajiepusha nayo, at least ile heshima yako na bibi yako pia msikutane, kwa sababu madaktari wengi husema yani hivi alikuwa anatombwa mpaka wakati wa kwenda kujifungua pia na alikuwa anatombwa. Ni starehe zenu ama ni starehe zetu, hiyo hataki kujua. Lakini sasa ikifika mahali kama hapo, huwa unatakana unajikaza, unamwaga nje, at least ile kumweka ule mtoto wako usafi, pia asikule zile sperms zako ukafanya mtoto akaingia maji ya kichwa. Tumeelewana watu wangu? Alafu staili nyingine, hizo ndo ni za muhimu, lakini unaweza kumtomba mwanamke mpaka akafika hata wakati wote ule, hata kama yuenda kuzaa, hata kama ni kesho, unaweza kumtomba mwanamke bibi yako as long as yeye mwenyewe ameridhia na amekubali ama ameamua kwamba mnaweza kufanya hicho kitendo, it's okay, kwa sababu mwanamke nimesema wakati akiwa ako na mimba huwa ako na feelings nyingi sana na huwa yuko moto. Kama wale ambao mshawahi kutomba mabibi ambao wako na mimba, basi mko na experience, na wale ambao hamna experience inatakikana ujaribu, lakini kujaribu basi ni uwe pia nao ufanya nini, umeoa ama mmefanya engagement ama mmeenda mmepimwa na mmeamua kuzaa. Mmeamua kuzaa, tumeelewana hapo. Unaweza kufanya hiyo experience na utausikia huyu mwanamke ako na utamu, huwa ako na utamu zaidi.
Ako na utamu mwingine tofauti, yani yuko moto, yuko very hot kule ndani, na kila mwanamume anataka bibi yake ama demu wako akuwa ako na moto kule ndani, kwa sababu pia inawachoma na inazidi kuweka mwanamume kuwa na feelings yani za kufanya kile kitendo. Alafu kitu nyingine ni kusema kwa wale wanawake ambao pengine huwa mko kuma zenu hazinanga moto, yani kuma zenu ni ile mwanamume anaweza kuingia tu lakini amekutomba tu, lakini ni ile ya kwamba kuna kitu fulani ambayo nilisema before na nitarejelea tena. Mwanamke ukitaka ukue kuma yako ikue iko moto, yani bwana akikuingia nasikia kama anachomeka, kunywa yogurt. Jifundishe kukula hizi maziwa mala, ziko Kenya nyingi, ziko kila mahali popote pale, maziwa mala, yogurt. Okay, wacha nitumie tu jina la kizungu yogurt. Yogurt unaweza kutumia na yani unakula tu, si unaweza kuweka sukari, usiweke sukari, but bora ni yogurt, kwa sababu ile iko na acidic. Acidic inaenda kureact na mwili wako na kufanya unakuwa moto. Wakati jamaa akikuingia nasikia kitu inachemka kule ndani, anasikia. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda na tuendelee kukaa pamoja, nawapenda sana, nawapenda sana. Subscribe, share and comment kwa marafiki pia, tuunganeni, tuzidini kuletana, letana, letana, letana. Comment zenu ni muhimu pia, ukiweka hapo thumb up juu nitashukuru pia. Comment ni muhimu kwa sababu nita reply. Ikiwa kuna swali lolote pia, namba yangu ya simu kwa wale ambao mnaongea mnataka namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu mimi si ya Kenya, situmiangi ya Kenya, na usinipigie kwa sababu ukinipigia namba itasema haitaingia kwa sababu huku ni mbali na Kenya, na pia nimeweka tu ya WhatsApp na social media peke yake, sijaweka ya straight call. Tumeelewana? Namba ni 9 ama 9 7 3 3 3 3 plus 9, tuelewane, plus 9 7 3 3 8 1 7 tena 6 alafu 0 2 alafu na 4. That is plus 9 plus 9 7 3 3 8 7 6 0 0 4. Hiyo ndio ni namba yangu. Kwa yule ambao atakuwa anataka kunichati pia ni sawa. Maswali, kuna wengine najua hamwezi kuuliza maswali pale chini, lakini mnataka kuuliza in a private way na kukaribisha. So be free, unaweza kuniuliza chochote kile wakati wowote, if I have time nitakujibu. So karibuni tena, tumeelewana.